Na kikosi cha kuzima moto kinakabiliana na moto uliozuka upya na kupewa jina Sepulveda Fire karibu na eneo linalojulikana kama Interstate 405 na Sepulveda Boulevard huko Los Angeles. Moto huo ulizuka saa chache baada ya wafanyikazi wa zima moto kuanza kupata kizuizi kwenye moto wa Hughes ambao ulisambaa kwa kasi siku ya Jumatano alasiri katika kitongoji hicho cha Los Angeles nchini Marekani.
Moto wa nyika unaosambaa kwa kasi sana umezuka tena eneo la Los Angeles huko Marekani na kusababisha maelfu ya watu kuhama makwao. Moto wa Hughes ulisambaa hapo jana na kuharibu zaidi ya hekari 10,000. Zaidi ya watu 30,000 wameagizwa kuyahama makazi yao, lakini mkuu wa kitengo cha wazima moto Los Angeles Anthony Marrone amesema kufikia sasa hakuna majengo yaliyoharibiwa na moto huo. Haya yanajiri huku wakazi wa mji huo wakiwa bado wanakadiria hasara waliopata katika mikasa ya mioto ya nyikani iliyozuka mapema mwezi huu, ambapo maelfu ya nyumba na miundombinu iliharibiwa vibaya na watu 27 kufariki. Akizungumza na wanahabari, Anthony Marrone ambaye ni mkuu wa idara ya wazimamoto Los Angeles amesema imekuwa changamoto kuuzima moto huo.
The weather is
Hali ya anga ndiyo inachangia kusambaa kwa moto huo. Shirika la hali ya hewa nchini limetoa tahadhari eneo la Ventura na Los Angeles kuwa kutakuwa na upepo wa Santa Ana. Hali bado haitabiriki kikamilifu na imekuwa vigumu kudhibiti moto huo wa nyika, ila tunaonekana kufanikiwa.
Although we are getting the upper hand.
Bado moshi mweusi unaonekana angani katika eneo hilo na wazimamoto wanasema wanafanya kila wawezalo ili kudhibiti moto huo.
The Hughes fire
Moto huo umeharibu zaidi ya ekari 10 na hatujaudhibiti kwa asilimia yoyote, ila hakuna majengo yaliyoharibiwa. Tuna zaidi ya wazimamoto 4,000 wanaopambana kuuzima moto huo katika eneo hilo, na tunauzima kupitia angani na pia ardhini.
Incident that you see behind me.
Tukisonga mbele ni kwamba mamlaka ya Sudani Kusini imeagiza watoa huduma za mtandao kusitisha huduma za mitandao ya kijamii kwa mwezi mmoja, ikiwa ni pamoja na Facebook na TikTok, kufuatia maandamano na vurugu vilivyosababishwa na vifo vya raia wake wiki iliyopita. Hamida Abubakar na maelezo zaidi.
Maandamano yalizuka katika mji mkuu wa nchi hiyo Juba wiki iliyopita, siku chache baada ya kusambazwa kwa video zinazoonyesha kile kilichoelezwa kwa mauaji ya raia 29 wa Sudan Kusini katika jimbo la El Gezira nchini humo, na baadaye maandamano hayo yakageuka kwa ghasia, huku watu wakipora mali ya wafanyabiashara wa Sudan. Ghadhabu na hasira zilienea katika taifa hilo maskini, huku maafisa polisi wakifyatua risasi kuwatawanya umati wa watu waliokuwa wakifanya maandamano na baadaye kuwakamata mamia ya watu waliokuwa wakipora mali. Katika barua iliyotumwa kwa watoa huduma za intaneti nchini humo, mkurugenzi wa kitaifa wa mamlaka ya mawasiliano Napolepon Adok aliwaamuru watoa huduma wote kuzuia ufikiaji wa kurasa zote za mitandao ya kijamii kuanzia usiku wa manane. Hatua hiyo ilithibitishwa baadaye na takriban kampuni tatu za mawasiliano nchini Sudan Kusini. Adok amesema hayo yanatokana na machafuko ya hivi karibuni nchini humo ambayo yameweka wakazi wa Sudan Kusini kwenye viwango vya ukatili wa hali ya juu kupitia maudhui ya mitandao ya kijamii. Moja ya kampuni kubwa zaidi ya mawasiliano nchini humo MTN ilisema kuwa huduma za kutuma ujumbe kwenye mtandao wa Facebook na TikTok zimesitishwa kwa muda wa siku 90. Katika taarifa iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kampuni ya MTN kwa wateja wake, kampuni hiyo ilitoa tahadhari kwamba wateja wao hawataweza kupata huduma za kutuma ujumbe mfupi kupitia mtandao wa MTN. Kampuni za mawasiliano za Zaina Digital zilituma taarifa kwa wateja wake zikisema majukwaa maarufu ya mitandao ya kijamii yamezuiliwa kwa muda. Siku chache kabla ya agizo hilo kutolewa, serikali ya Sudan Kusini ilitangaza amri ya kutotoka nje usiku, huku Rais Salva Kiir akihimiza amri hiyo kutekelezwa. Ijapokuwa hali ilirudi kuwa sawa, amri hiyo ya kutotoka nje bado inaendelea kutekelezwa. Sudan Kusini ilijitenga na jirani yake wa kaskazini mwaka 2011, lakini taifa hilo maskini limekumbwa na msukosuko wa kiuchumi na kisiasa tangu wakati huo. Maelfu ya raia wa Sudan Kusini walikimbilia Sudan, lakini vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyozuka huko mwaka 2023 vimewafanya watu wengi kurejea katika maeneo ya mpakani.
Thailand imeandikisha historia ya kuwa taifa la kwanza kusini mashariki mwa Asia kutambua ndoa za wapenzi wa jinsia moja na taifa la tatu barani Asia kuhalalisha ndoa za wapenzi wa jinsia moja baada ya Taiwan na Nepal. Zaidi na Sarafina Robi.
Katika sheria hii iliyopitishwa na bunge la Thailand na kuidhinishwa na mfalme wa nchi hiyo mwaka uliopita, wapenzi wa jinsia moja wana haki kamili ya kusajili ndoa zao kisheria pamoja na haki za kuasili mtoto na urithi, mbali na kupokea huduma za matibabu na za kifedha. Mswada huu wa jinsia moja ulipitishwa kwa kura ya kihistoria bungeni mwezi Juni uliopita, ukiashiria mwisho wa miaka mingi ya kampeni. Mamia wanandoa wamehudhuria harusi ya pamoja katika duka la jumla la Bangkok hii leo kuadhimisha hatua ya sheria hiyo muhimu. Anticha Sanchai alihudhuria hafla hiyo na mkewe. Akizungumza na BBC, alielezea umuhimu wa mabadiliko hayo ya sheria kwake.
The big thing for me to my life to the society, to everyone, to my colleagues of my life, because it's official.
Kikubwa kwangu, unajua, ni kuionyesha maisha yangu kwa jamii, kwa kila mtu, kwa wafanyakazi wenza, kwa sababu kwangu mimi ni halali kumtambulisha mke wangu. Ni jambo kubwa kwangu na nina furaha.
And I'm so happy.
Sheria hiyo ya kihistoria inaashiria ushindi mkubwa kwa jamii ya wapenzi wa jinsia moja ambayo imepigania ndoa hizo kuhalalishwa kwa zaidi ya mwongo mmoja sawia na ndoa za kawaida. Polinaplas Chirasukon na Kwanpon Kongpech walikuwa wapenzi wa kwanza wa jinsia moja kusajili ndoa yao baada ya sheria hiyo kupitishwa.
Nahisi mambo mengi mengi yamefunguka na ufafanuzi wetu wa familia sasa unaonekana kuwa
Nina furaha si haba kwetu sisi kuwa wanandoa wa kwanza kusajiliwa katika jimbo la Pathumwan hii leo.
Miongoni mwa wale wanaosherehekea mabadiliko ya sheria ni mwanaharakati wa haki za wapenzi wa jinsia moja Paisan Lahit Prishakul.
Hii ni mojawapo ya siku zilizonifanya nione fahari kuwa raia wa Thailand, na ningependa kuwapongeza wanandoa wote ambao watakuwa wakifunga ndoa katika siku zijazo, miezi na miaka. Natumai kwamba sheria hii itatimiza chochote wanachotarajia kwa masuala ya haki sawa, heshima na kutobaguana. Kwa hivyo hongera.
So congratulations.
Sasa wacha tukupashe taarifa hii kutoka Somalia ambapo inasema kwamba takriban watu milioni 6 nchini humo, ambayo nchi ya Somalia ni karibu theluthi moja ya wakazi wa nchi hiyo, sasa wanahitaji msaada wa kibinadamu. Umoja wa Mataifa ulisema siku ya Jumatano wakati ukizindua ombi la ufadhili wa kiasi cha dola bilioni 1.43. Taarifa zaidi na Robert Kiptoo.
Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na misaada ya kibinadamu OCHA limesema kuwa taifa la Somalia linakabiliwa na janga la kibinadamu ambalo limesababishwa na mizozo na mabadiliko ya tabia ya nchi. Shirika hilo limesema kuwa taifa la Somalia limekumbwa na kutokana na kutokuwepo na mvua ya kutosha msimu wa mvua uliopita. Shirika hilo sasa kwa ushirikiano na serikali ya nchi hiyo imezindua kampeni ya kuchangisha fedha ili kuwasaidia raia wa Somalia wapatao milioni 4.6 wanaokabiliwa na tishio la baa la njaa. Shirika hilo la OCHA limesema kuwa linahitaji zaidi ya dola bilioni 1.5 ili kuwahudumia raia hao wa Somalia na pia kuepusha maafa. Shirika hilo limeongeza kuwa wengi walioathiriwa ni wamama, watoto na watu wakongwe ambao wanakabiliwa na tishio kubwa la utapiamlo na magonjwa ya kuambukizwa. Somalia ni moja ya mataifa masikini zaidi duniani na imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa miongo kadhaa na uasi unaoongozwa na wapiganaji wa Al-Shabaab walio na mafungamano na kundi la kigaidi la Al-Qaida pamoja na majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi.